Ni yangu matumaini ubuheri wa afya mtazamaji wa Global TV. Usiku wa kuamkia leo hapa nazungumzia tarehe 28 Novemba, yani siku ya Alhamisi, kimenuka kwenye mitandao ya kijamii. Hii ni baada ya moja kati ya wanawake wenye umbo lao la kimataifa wakiwakilisha nchi yetu pendwa ya Tanzania kusemekana kwamba video pamoja na picha ambazo zinasambaa kwenye mitandao ya kijamii ni za kwake, zikionyesha maungo yake ya mwili na watu kusema kwamba ameweza kuingia Insta Live akiwa kama alivyozaliwa. Kutokana na hayo basi watu wakaendelea kumhoji, je, huyu ni Sanchi ama ni mtu mwingine? Baada ya tetesi hizo naye akaweza kufunguka kwenye mtandao wake wa Instagram na kuweza kujibu yale ambayo amekuwa akiulizwa. Sikutaka hata kuaddress hili jambo lakini nimeona linakuwa kwa kasi sana. Let me say this clearly. Hizo video mnazotumiana huko WhatsApp sio mimi. Jamani, msinifananishe na shepu za kawaida, mnanikosea. Yaani sijaumbwa hivyo. Take your time kuchunguza, utajua tu, wala hutotumia nguvu nyingi kujua hizo video sio mimi. Details kidogo tu. Kuna video nimeona mdada amelala kwenye jacuzzi, jamani hiyo sio shape yangu. Hiyo shape ni ndogo mno. Mimi ningelala hivyo ingekuwa hatari. Ningesambaa sana manake nimejazia zaidi. Jacuzzi zenyewe huwa sitoshei na kaa kiupande. Rangi yake pia sio kama yangu na maziwa yangu yamejaa zaidi sio kama hayo. Kuna video ya kujimanua, mimi sina mguu njiti vile. Huo mguu wa toothpick na hayo manyamanyama kiunoni mimi nayatoa wapi? Kasema pia kakalio kake kenyewe kadogo. Akaweka neno ambalo kwa kweli siwezi kulitamka. Katika maisha yangu Mwenyezi Mungu shahidi, sijawahi kurekodi video eti nijichanue hivyo, mtegemee siku mtaiona hadharani. Hakuna. Bado yajayo yanafurahisha. Siterereki wala sitoyumbishwa. Kwa wanaojifariji kusema ni mimi, darlings, I'm sorry to disappoint you, it ain't me. Nimeposti hili kwa ajili ya watu ninaowapenda wasije kuamini uongo. Baada ya hayo kuna ambao wameponda na kusema kwamba kweli Sanchi wamemsingizia, lakini kuna wengine ambao wamesema huyo ni Sanchi. Sasa sijui lipi ni lipi, kwa sababu Waswahili wanakwambia lisemalo lipo na kama alipo laja. Lakini vile vile teknolojia inazidi kukua, mtu anaweza kadhani ni mtu fulani kumbe sie. Baada ya hapo akaendelea tena kutupruvia kwamba akaonyesha picha mbalimbali zikionyesha maungo yake ya mwili kuanzia juu mpaka chini na kuandika caption, and a friend did this for me. Move on guys, it's a lie. Temporary post, case closed. Kwako hii imekaa vipi mtazamaji wa Global TV? Kwa sababu imekuwa ni kama fashion kwa wasanii wetu wa Bongo kuposta maungo yao ya mwili na kutuonyesha vile jinsi ambavyo walivyo. Wengi wanasema kwamba huyo ni Sanchi, lakini baadhi ambao wanasema kwamba wanamfahamu wana claim kwamba huyo sio Sanchi bali watu wamemfananisha naye. Na kuachia wewe uwanja wa kuweza kudondosha comments alafu ulinganishe yanayofanyika pamoja na maadili na miiko yetu kama Watanzania na Waafrika. Facebook na Instagram ni Global Publishers, Twitter ni Global Habari, tovuti yetu ni www.globalpublishers.co.tz. I go by the name Juju Dafa. Thank you for watching Global TV.
Habari zenu, naitwa Reina Allen na hapa ni Jumbo Camera House. Jumbo Camera House tunahusika na uuzaji wa vifaa vya production ikiwemo vya video pamoja na audio. Tunawakaribisha sana dukani kwani tuna mzigo mpya. Tuna kamera za brand tofauti tofauti, yani Canon, Nikon, Sony na hizo ni DSLR. Tuna video cameras pia za Sony pamoja na Canon. Ukiacha cameras, tuna lens ambazo zinauzwa peke yake peke yake za kila aina na brand pia tofauti, yani Nikon, Canon na Sony. Tuna reflectors, tuna tripods, tuna mabegi ya kuwekea vifaa, tuna projectors na tuna projector screens, tuna lights za kutosha za kila aina, za kupiga usiku, za kupiga mchana, na ni lights za video pamoja na picha. Karibuni sana Jumbo, tunawakaribisha sana sana.